Akaimeza. Jaribio lingine, Singida Black Stars wanatia mpira kwenye kamba. Ilikuwa ni suala la muda tu,
Singida Black Stars
lilikuwa ni suala la muda tu kwa Singida Black Stars.
la kwanza kupitia mchezaji
Mossi Ndumwe
top scorer
anaweka mpira ule kwenye net.
Dume.
Wakati zinachezwa picha za marejeo, Singida Black Stars walifanya jaribio moja la hatari kwelikweli, ikapigwa pasi Hasanati, ikaekwa ndani kule.
Black Stars
Mossi Ndumwe angefanyaje pale zaidi ya kukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kimia. Bao lake la 10 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Mossi Ndumwe.
Moja Dodoma
Kabla ya mchezo leo wanatengeneza mpango, anakuja Mossi Ndumwe, anatenga ndani, anapewa tena Mossi Ndumwe. Mosi anakuja, mwamuzi anasemaje? Anapachika mpira ule moja kwa moja kwenye kamba ukiwa umejaa barabara kabisa. Hey! Waambieni waliwale waje wale waliwao, ndicho ambacho anakifanya Mossi Ndumwe.
Mosi
Anaandika bao lake la pili katika mchezo wa leo, akiandika bao la 11 katika mchezo ama kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Singida Dodoma Jiji
Anamnyanyua Hussein Masanza. Mossi Ndumwe alitengeneza mwenyewe mpango ule, alichanja mbuga, akachambua kwanza, akapewa mali ile, akakimbia, akauchanja mpira ule moja kwa moja, umekwenda kujaa nyuzi 90 kule kuku, ambapo hawezi kuwa anatagia mayai yake, labda njiwa.
Singida Black Stars
Mpira umekwenda kujaa barabara kweli kweli. Mossi Ndumwe, inapigwa pasi moja ndefu mbele kule juu. Haya, wamejichanganya wenyewe. Horso Mwaku Malanga anatenga ndani kule, sasa nafasi hapa, 1 2 3, anataka kufanyaje? Oh, amemlamba chenga utamu, weka ndani kule, chuma ya tatu imekaa, chuma ya tatu imekaa.
Jezi
Nilikwambia
34 Linda
inawezekana mambo yakawa tofauti hii leo.
wa Singida Black Stars.
Safari hii ni Linda Mtange
Dakika ya 40 ya mchezo, Singida Black Stars
anaandika bao la tatu kwa Singida Black Stars.
Dodoma Jiji
Amepiga utosi wa maana kweli kweli, na mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba. Kabla ya kupiga kichwa kile mdundiko, goalkeeper na mlinzi waliteseka kweli kweli. Linda Mtange anaandika bao la tatu. Unatengwa mpira pembeni kule sasa, taratibu akijipanga. 1 2 3. Oh, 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 nini hiki? Nafasi hapo, shuti la mbali, mpira unakwenda kuzama kwenye kamba.
Chuma ya nne kwa upande wa Singida Black Stars anafunga jezi 38
Chuma imekwenda kuzama kwenye kamba. Mishamo Daudi Michael anaandika bao la nne kwa Singida Black Stars. Mishamo Daudi aliyeingia punde alipewa pasi moja Hasanati, pasi ya viwango, akachanja mbuga ile, akaipokea kwa ustadi wa hali ya juu sana, akamtazama Mudi Kala, ameliacha lango, amesogea hatua kadhaa mbele, anafunga near posts, mwamba wa karibu. Mpira ule moja kwa moja unakwenda unamshinda Mudi Kala na unazama kwenye kimia. Mishamo Daudi. Pipino na Mali amepiga pasi ya kupenyeza ndani ile, Andy Bikoko, ile shoulder to shoulder. Haya, nafasi Mosi. Hey, hey. Oh! Hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inatangazwa na mtangazaji kinara mzee wa unyo unyo.
Singida Black Stars wanapata bao la tano kupitia mchezaji jezi nambari 40
Hat-trick ya kwanza, Mossi Ndumwe anaandika bao la tatu katika mchezo wa leo.
Dume.
Mossi Ndumwe amefunga mabao matatu katika mchezo wa leo, kutoka kuwa na magoli 9, 10 na sasa na magoli 11.
Black Stars wanapata bao la tano kupitia kwa jezi nambari 40
Mossi Ndumwe alikuwa mtulivu kweli kweli.
Dume.
Nimekuwa mwenye bahati pia Kutangaza hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu ambayo inafungwa na Mossi Ndumumwe kutokea Singida Black Stars.